Mngependa tuimbe kwanza? Haya, tusimame tuimbe. Ngai wakwa, Ngai wakwa, e wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Urogoshwo, urogoshwo, e we wa magegania. Urogoshwo, urogoshwo, e urogoshwo we wa magegania. Asanteni sana, tafadhali tuketi. Na sababu hiyo, we must make sure that Nairobi presents the right image of the Republic of Kenya. Mimi nimeketi chini na hawa viongozi, nimeketi chini na MCAs walikuja kuniona, nimeketi chini na governor, nimeketi chini na wabunge wa Nairobi, na tumekubaliana mambo matatu ya muhimu ambayo national government itasaidiana na county government kuyatimiza. Jambo la kwanza ni kusafisha mji wa Nairobi. Nairobi cannot continue to be the city in the filth. Nyinyi mnaona tayari tumeanza kusafisha Nairobi River. Kuna vijana zaidi ya 40,000 wako katika hiyo mpango ya Nairobi River Regeneration. Na sasa all our estates, we are in the final stages, and governor is here, we are in the final stages of signing an agreement with the private sector on how we are going to clean this city. It cannot continue the way it is. Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba lazima pia city yetu ya Nairobi isiwe na matope, barabara za matope, barabara ambazo ziko hivi hivi. We have also agreed on what we need to do, and I have committed that the national government is going to provide resources so that we can support the city of Nairobi. Na jambo la tatu, tumekubaliana vile vile ya kwamba hii city itakuwa ni city yenye iko na mwangaza. Tuko na giza sehemu nyingi, na kukiwa na giza tuko na mambo ambayo mnajua yanaendelea kule kwenye giza. Shetani anapenda mahali penye giza, ndio anazungusha mambo maovu. So, and I want to say that I have agreed the national government is going to work with the county government, and we are finalizing the plan to make sure that Nairobi becomes mobile and motorable, Nairobi becomes clean, and Nairobi becomes a city that is in the light, not in darkness. Now, I know what the commitments we have made, and we want to make sure that this city presents the correct image of our country. And finally, nishukuru kanisa letu la AIC na nishukuru pia Starehe Boys Center kwa kutukaribisha, kwa kutupatia uwanja huu wao. Kulikuwa na wakati ilikuwa nifike hapa, sikupata nafasi, I was away, lakini bado niko na nia ya kuja katika hapa Starehe Boys. Nimesikia kutoka kiongozi wa chuo hiki ama shule hii, tunaona kwa macho yetu ya kwamba tuko na paa yenye iko na asbestos, na hiyo asbestos ilishapigwa marufuku zamani, na kiongozi wa shule ameniambia ya kwamba wanahitaji shilingi milioni 60 kutoa paa hizi zote na kuziweka tena upya. And I want to commit that the government of Kenya is going to provide that resource so that we can change and support the infrastructure in this school. So hawa wanafunzi wakifunga shule mwezi ujao ama ni mwezi wa kumi na 2 tutakuja hapa tufanye hiyo kazi. Wakirudi Januari wakute shule yao iko tofauti. By God's grace, tuombe Mungu. Na vile vile mwalimu mkuu ameniambia ya kwamba shule hii, na by the way, unajua shule hii nilitamani sana wakati nilikuwa standard 7. Nilitamani sana kuja Starehe Boys, lakini sikupata bahati. Na nilikuwa nimetamani sana kuja hapa Starehe Boys kwa sababu kuna jamaa mmoja kutoka kijiji yetu ambaye alikuwa the best student. I think it was in 1978. Alikuwa anaitwa Joseph Choge. Alikuwa the best student. Akapata alama 36 out of 36 siku hiyo. Akaitwa hapa Starehe Boys Center. Na unajua kutoka mahali kijiji tulikuwa tuko, ukisikia kwanza mtu anaenda Nairobi, hey, maneno makubwa sana. Alafu Starehe Boys Center, miujiza. So hata na mimi nikaomba Mungu, tafadhali Mungu nisaidie hata mimi nipite mtihani. He was the best student in 1978 or 79, one of the two. Nikaomba Mungu hata na mimi nipite mtihani, nikuwe the best student, niende Starehe. Mungu akanijalia 1980 nikifanya CPE that time. Nikakuwa the best student katika shule yangu hiyo tena kama ule jamaa. Lakini yeye alipata alama 36, mimi nilipata alama 33. Sasa unaona hapo ikapungua kidogo. But I was still the best student. Na sasa nikakosa ile nafasi ya kuja hapa Starehe. Sasa hata ingawaja nilikosa nafasi ya kufika Starehe. Sasa wacha nikuje niwatengenezee hii paa ndio at least niwe nimejenga ushirikiano na Starehe Boys Center. Na pia mwalimu mkuu ameniambia ya kwamba kuna tatizo kidogo ya walimu. Kuna walimu wanaohitajika. Na mimi nataka niwaambie community na fraternity ya Starehe Boys Center, tunaajiri walimu 20,000 mwezi ujao in November, December. So wakati tutaajiri hawa walimu 20,000 kwa ile pengo iko katika hii university, hii chuo ama hii shule, tutawapatia walimu 20 zaidi ya Starehe Boys. Because I'm told there is a gap. So we are going to give you, as we hire more teachers, we are going to make sure that we attempt to close the gap in Starehe Boys Center. Yale mengine ya kanisa letu la AIC, sisi ni washiriki, na vile gavana wetu amesema, ile mambo mmetuuliza tutayatekeleza kwa neema ya Mungu. Kwa hivyo mimi nataka niseme nimefurahi sana kuwa kati yenu na kwa sherehe hii ya muhimu ya kusherehekea miaka haya yote Mungu ametujalia. Asanteni sana, mbarikiwe sana na Mungu awajalie kwa mambo yote. Thank you very much and God bless you.
Nairobi, na kanisa la kwanza lilikuwa AIC Ziwani. Na kwa hivyo tunaposhangilia basi tuonyeshe nyuso zilizo na furaha kwa sababu ya jinsi ambavyo Mungu ametutenda. Hivyo ninaposema Bwana Yesu asifiwe, basi tuweke sauti kubwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusikie shangwe na vigelegele. Basi mniruhusu tukiwa tumesimama hivyo nimwalike Askofu Samuel Mugo wa kutoka kule Central Area ili atufungulie ibada kwa maombi tukiwa tumesimama. Nimwalike pia Elder John Wambua akaribia hapa ili atupe wimbo wa kuanza ibada yetu tunapoendelea kusherehekea na kumshukuru Bwana kwa wema wake. Karibu sana Askofu.
Basi ndugu zangu na watumishi pamoja nami, naomba kwa unyenyekevu mwingi tuinue mioyo yetu tumsifu Mungu kama vile neno lake lasema katika Zaburi 98 mstari wa kwanza na wa pili. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume.